Yes, bwana, katika usiku wa Lady Jaydee miaka 25 tuko na Stereo, mmoja katika wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri sana. Kwanza kipindi way back mpaka sasa hivi Stereo hapotei, ingawa ukikutana naye kuna mengi ambayo mnaweza mkaongea. Brother, habari yako?
Poa sana, vizuri sana.
Uko poa? Eh bwana, labda kwenye miaka 25 kitu gani ambacho umeexperience mpaka sasa hivi ya Lady Jaydee ambapo leo tupo kwenye uzinduzi pia wa albamu yake?
Consistency, nakosa neno zuri la ama msamiati mzuri wa Kiswahili, consistency. Dada ana consistency. Yaani tangu nilipomfahamu nikiwa nasoma shule ya msingi, tangu ninaona ametoa wimbo wake wa Machozi, hata sasa hakuwahi kutulia. Nadhani mara nyingine ni ile kujipa tu pace fulani ama saa ingine mapumziko fulani, lakini unamuona kwamba hajaacha, anaendelea hata leo. Na Lady Jaydee ni yule yule, na ameprove kwetu kwamba ni malkia na ameprove kwetu kwamba ni komando. Tumeona amesurvive katika nyakati nyingi ngumu ngumu sana ambazo angekuwa legelege asingekuwa hapa alipo tena, lakini kwa sababu ya kukomaa na ule ukomavu hata sasa yuko kututhibitishia miaka hii yote kwamba yeye bado ni komando na yuko.
Stereo, kuna kitu umekielewa hapo. Wanamuziki wa Gen Z sasa hivi wajifunze nini, wakina Fina, wakina Zuchu, wakina Nandy, ambacho Lady Jaydee amechokiweka kama consistency ambao unaisema. Wajifunze nini hasa?
Kubwa ni consistency, lakini la pili ni heshima kwa mashabiki wao. Sawa, lazima kuheshimu shabiki kwa sababu bila watu hao wanatusikiliza na kutufuatilia hakuna maana sisi kuwepo wala kufanya tunachokifanya. Lakini jambo la tatu ni kukomaa, yaani kusimamia kile ambacho unakiamini, kusimamia unachokipenda, kusimamia unachokifanya bila kuhofia dhoruba yoyote, bila kuhofia mtu yoyote. Kuna wakati Lady Jaydee alipitia magumu na kuna watu walikuwa wanamwekea ugumu na ni watu ambao walikuwa wanawafahamu na amewazoea na nini, lakini ilibidi akomae, awekeane nao msuli ili avuke.
Kwa watoto 2000, kwa watoto 2000 labda waelewe huo ugumu.
Angelegea angedondoka chini.
Tunaweza kuwaelewesha kitu gani labda? Kipindi hiko walikuwa wafuatilii muziki labda.
Kimsingi kuna wakati ambao kuna watu walitaka Lady Jaydee adondoke, adondoke apotee, na walikuwa wanatengeneza wasanii wengine kutaka kumreplace.
Yaani kwamba kufanana na wao apote.
Yani kwamba sasa aonekane Lady Jaydee tena hafai, sio kitu tena, you see. Lakini sasa hawakujua kwamba wasikilizaji au mashabiki sio watu wajinga. Tunaelewa, unajua kwamba this is original, this is fake. Na ndio maana watu wote ambao waliletwa ama walitengenezwa kumsuppress, kumdidimiza Lady Jaydee hawakuwahi kudumu hata leo. Lady Jaydee amebaki anadumu pale pale, na hiyo ina to prove sisi tunaomfuatilia na kumpenda na kumshabikia kwamba tumekuwa tunashabikia mtu sahihi na ambaye yuko na true talent. Kwa hiyo watoto wa sasa hivi mnawaita sijui Gen Z, I don't know, wanatakiwa kujifunza hilo, kukomaa sana na kuamini sana katika kile kitu ambacho unakifanya. That's the kitu pekee, kwa sababu wewe kama msanii utaonekana unarudi nyuma, na sisi tunaokusikiliza na kufuatilia utatuvunja moyo, tutarudi nyuma. Kitu kingine ni kuendelea kuwa original. Don't fake. Lady Jaydee anaishi maisha yake anayoishi.
Wasanii wa sasa hivi wana fake sana eh?
Wasanii baadhi yao wana fake sana. Don't fake life, yani una fake maisha kiasi kwamba mpaka
Stereo, Bongo Flava inampa heshima Lady Jaydee ambao anastahili.
mimi katika muktadha wangu na katika angle yangu mimi ninaona tunampa heshima inayostahili kwa sababu mimi I'm a family man. Sasa hivi sijalala usiku, usingizi wangu una thamani sana. Sijalala kwa sababu ya Judith Wambura. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunampa heshima anayostahili. Hata tukiwa watano tu ambao tunampa heshima ya ukweli inatosha sana na ina maana kubwa sana.
Stereo, tukiachana mambo ya Lady Jaydee, lakini nakumbuka Diamond alishawahi kusema kwa kinywa chake, msanii ambaye anatamani kufanya naye collab wa hip hop ni Stereo. Tukaona umefanya na Rich Mavoko.
Yes.
Ilikuwaje? Ulishawahi kufanya collab na Diamond haikutoka kufanikiwa au ilikuwaje pale? Hatujaona tena, tunatamani ingekuwepo hivyo, labda tungejua consistency ambayo back to back mpaka Gen Z wakina Young Lunya, Stereo angekuwepo pale.
Kimsingi Mambo yalikuwa mengi sana huo wakati mpaka nimemalizana na Rich Mavoko. Sasa kulikuwa kuna series ya watu wengine. Nadhani baada ya Rich Mavoko kuna kazi nilifanya na Rayvanny, na kulikuwa kuna mlolongo mrefu kabla ya kufika kwa Diamond. Mambo yakawa kawa mengi hapo. Nafikiri hilo swala halikuisha na tukumalizana, na kila tukikutana na Nasib huwa sasa, oya oya oya, tuna deni, tuna deni. Sasa basi poa, tutapatana. Na kitu pekee ambacho kina pengine kimekuwa kinasababisha tusiwe na hatujapatana hadi leo ni ile kwamba yeye ana shughuli zake nyingi na mimi na shughuli zangu nyingi, na kimsingi
Lakini tumeona amefanya kwa Chidi Benz, Chidi Benz amefanya naye.
iko hivi, iko hivi. No, sasa that's Chidi Benz and Stereo ni watu wawili tofauti. You see, mimi niko na profile yangu nyingine tofauti na muziki na nina shughuli zangu nyingine tofauti na muziki. Kwa hiyo Diamond ukitaka mfanye naye kazi vizuri sana, mkutane. Yani mkutane, unajua kuna ile vibe eh? Kuna siku unaamka unasema like leo na record. Leo na record na Billnass. Leo na record na Wakazi. Leo na record na Feed. Leo hii na siku hiyo hiyo umpate. Hapo mtafanya kitu sawa sawa. Yale mambo ya kizamani yale ya da, bwana nimefanya verse nini utatia basi chorus. Ah, no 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 no. Sio ile nafasi ambayo na yeye mwenyewe anajua tunatakiwa tupatane siku ambayo yeye ameamka ananifikiria na mimi nimeamka namfikiria. Hapo nadhani tutafanya kitu cha dunia nzima ambacho hakitofifia.
Stereo, kwa kumalizia, inakupa picha gani unapoona wasanii wa Bongo Flava wanatoka Tanzania wanaenda Ulaya, Marekani, nchi ya London pale maeneo yale wanafanya show kama Diamond sasa hivi ana show London?
Yeah.
Inakupa picha gani hasa kwenye sekta ya Bongo Flava, unakuwa unaona kitu gani?
Tumekuwa na tunapiga hatua, na binafsi mimi najivunia wenzangu ambao wanakuwa wanapiga hizo hatua. Apart from Diamond, kuna kitu kikubwa sana alifanya Vanessa Mdee. Vanessa Mdee kuna wimbo alishirikiana na jamaa wanaitwa London Symphony Orchestra, LSO. Kwa watu ambao wanapenda orchestra music wanafahamu hawa watu profile yao na heshima yao kule Uingereza. Yaani hicho ni kitu ambacho kwa kweli Afrika hii sijaona msanii yote kufanya na wale watu, na pengine nchi nyingi sana duniani. Kwa kuna vitu kama hivyo ni vitu vikubwa, remarkable, sio vitu vya kusahaulika wala kupuuzwa.
Sometime kwa upande wako inakukata Vanessa kuacha mziki au kustop?
No, hainikati. Ninaelewa kwamba kila mtu unajua na maisha yake, na kila mtu ana ndoto zake, na kila mtu ana sababu zake za kuwa ama za kuenenda. You see, kwa hiyo ninaheshimu, alitoa sababu, alisema sababu ambazo zimemsababisha apumzike, na binafsi niliziheshimu na ninaziheshimu kwa sababu ni mtu mzima na anatambua anachokifanya.
Stereo, kwa kumaliza kabisa, mapiano inapoteza asili ya mziki wa Bongo Flava the way tunavyoona wasanii mpaka wa hip hop wakina Fid Q, wakina Chino wanakuwa kwa wasanii wakubwa kupitia Bongo Flava, lakini wanafanya hip amapiano. Inahisi inapoteza asili ya Bongo Flava.
Anyway, labda niseme tu ni ushamba tu.
Kwa nini ushamba?
Amapiano ni kama reggae ama ragamuffin ama hip hop, yani ni aina fulani ya muziki. Lakini ushamba unakuja hapa ambapo tunataka kuitukuza sana, tunatumia nguvu nyingi sana kuipromote kana kwamba ndio aina pekee ya muziki ambayo ni bora, kitu ambacho mimi nakiita ni ushamba, ni ushamba wa ajabu sana, kwa sababu tumekuwa na miziki mingi. Mimi naweza kusikiza taarab, naweza sikiliza bolingo. Jana tu nilikuwa namsikiza Aurlus Mabele, na juzi nilikuwa namsikiza Awilo Longomba.
Way back. Bwana.
You see, I'm so original bro. So haya mambo ya kufanya fanya tu amapiano ndio ambayo yanatufanya kuna mahali tusiende, kwa sababu unaona niende hapo tu amapiano tu, siwezi kusikiza hip hop, siwezi kusikiza na miziki mingine. Ndio maana nasema ushamba, yaani tusi overdo kitu fulani, kila kitu kipewe, yani kiachiwe nafasi yake, kiflow vile kinapotaka kuflow. Na sisi wabongo tumekuwa watu wa shobo sana. Kuna wakati ulifika, kama unakumbuka vizuri, kuna muda fulani ilikuwa yale ma ragga dancehall, yani
Kwaito.
tunafuata. Kuna muda ilifikia kwaito, tumeenda huko.
Kuna muda sijui wa Nigeria sijui nini nini huko. Sasa hivi amapiano sijui nini kinafuata, ndio wanasema ushamba.
Fidi unaweza kumpa pointi ngapi kwenye mapiano yake na Chidi?
Faridi anajua mi ule wimbo hata siupendi.
Unasema Stereo?
Yeah, ule wimbo si nazungumza kama shabiki. Mi ule, yani ule wimbo wake wa mapiano mimi. Kwa sababu mimi no bro, mimi ni shabiki wa Farid wa tangu anaanza, tangu huyu na yule.
Ila mapiano lemba na Chino.
Tangu ameanza kusikika, sio anaanza, tangu anaanza kusikika huyu na yule. So leo hii ukiniambia Fid Q wa mapiano, mimi sikupenda. And that's very okay kwa sababu nazungumza kama shabiki yake, sio kama msanii, kama shabiki yake. That's very okay, sikupenda huo.
Watu wengi pia wali blame fulani hivi, mapiano, amini hip hop anaimba mapiano, kama iko sawa.
Mimi sioni haja ya kulaumu. Sioni haja ya kulaumu. Ni kwamba hivi, kama mziki unaona hujavutiwa nao, unapita hivi. Wewe unadili na mawe mengine kwa sababu Fid Q amefanya kazi nyingi sana ambazo kimsingi ya leo hii eti yeye kufanya kazi na Chino kwenye wimbo ule haiwezi kuwa ni issue. Kwa sababu kama huo hujaupenda, achana nao. Sikiliza fidq.com, sikiliza Vina Mwanzo Kati na Mwisho, sikiliza Mwanangu, sikiliza nyimbo zake nyingi nyingine ambazo zitaukonga moyo wako.
Sawa, Stereo, we CCM Chadema?
I reserve that. I reserve that kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza ni mtu mzalendo na nchi hii. Nafikiri kama nisingalikuwa mzalendo, nisingalikuwa hapa nazungumza ninyi sasa hivi, kwa sababu ningekuwa nimeshaondoka. Lakini mtu ambaye ninaipenda nchi hii na ninajivunia sana kuwa Mtanzania, na siku zote chochote ninachofanya mahali popote, wakati popote, wanafanya kwa ajili ya mama Tanzania, kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe, kwa ajili ya kizazi ambacho tupo na vizazi vya baadaye. Na mtu yeyote ambaye anapambana kwa namna yoyote ama kwa hali yoyote kwenda kinyume kuirudisha Tanzania nyuma, huyo ni adui yangu nambari 1 kabisa, nambari 1. Kwa hiyo mimi usiniweke kwenye siasa kwa sasa, itoshe kusema mimi ni mtu mzalendo sana, ni mtu mzalendo na ninaipenda sana nchi yangu na natamani twende mbele kila siku. Namshukuru Mungu tuko hivi tulivyo, na namwomba sana Mungu tufike mbali, tufike mahali ambapo kesho watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu, vining'ina na vilembwe wajivunie kwamba kulikuwa kuna mababu, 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 wakina baba, kina mama walipambana kututengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo Tanzania kwanza, Tanzania daima.
Mama Samia mitano tena?
Yes. Why not? Why not? Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Ninaamini sana katika falsafa yake. Na ninaamini kwa sababu moja, kama ikiwekwa nguvu sawa sawa, kama tukiweka umakini katika ile 4 R's, kuna hatua tutapiga. Changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba kwanza watu kutoielewa hiyo falsafa, pili watu kutokuwa wa kweli. Tuna watu ambao si wa kweli, watu ambao wanathamini sana maslahi yao binafsi, watu ambao hawaweki mbele maslahi ya taifa. You see? Na ndio maana kuna sehemu inafika kuna watu pengine wanaweza wasielewe. Sioni changamoto yote na falsafa yake, na ndio maana hata kuna wimbo nafikiri niliutengeneza. Na nafikiri mimi nitakuwa msanii wa kwanza kutengeneza wimbo kumhusu rais wetu ambao haumsifii bali unazungumza falsafa yake. You see, we have this problem. I dare to call it a problem, to name it a problem, kwa sababu hatuwezi kusema tu Rais Samia hivi, Rais Samia vile. No. Yani falsafa yake ambayo amekuwa anaiamini, ambayo ameanza nayo tangu ameanza kuhudumia nchi, kutuhudumia hata sasa ni kubwa. Yani ni kubwa sana. Nafikiri Watanzania wengi hawajaielewa. Na Watanzania wengi sio wa kweli vya kutosha kuiishi na kuienenda. You see, na ndio maana kuna sehemu tunafika kama tunakwama, kama tunapungua kasi. Lakini kimsingi bado tena nasema falsafa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko sawa sana. Inahitaji watu makini Na watu sahihi, tutapiga hatua, tutasogea sana.
Nikushukuru sana kwa time yako, bro.
ST Bongo, nyumbani kwanza.